Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia mtu wa Mungu unayenisikiliza. Leo nataka nikufundishe juu ya vitu hivi vikuu viwili ambavyo vimekuwa ni changamoto kubwa kwa Mkristo yeyote. Leo naenda kufundisha juu ya kuona shaka dhidi ya kutoamini. Kuna utofauti kati ya kuona shaka lakini pia na kutoamini. Ni vitu viwili tofauti kabisa kwenye maandiko matakatifu, na namna ya kuweza kuvishinda kwa hatua 5 ambazo zitaweza kubadili maisha yako. Maisha yako ili yafanikiwe hapa duniani, kuna vitu lazima ujifunze, uvishinde ili ndo njia ya maisha yako ifunguliwe. Katika safari yetu ya kiroho, mashaka sio lazima kutokuwapo kwa imani, bali ni swali la imani. Haina uharibifu kiasili, lakini inaweza kuwa ni sehemu ya kutuharibu, lakini au ya ukuaji wa kiroho na ukomavu. Wewe waambie, shaka linapotokea unaweza ukute kwamba inakupeleka mbali na Mungu, kuona hatari ya kuwa na dhambi kwa sababu ya mashaka. Mashaka ni kitu ambacho kinaweza kitengeneze mazingira ya wewe kuleta dhambi kwenye maisha yako. Ndio maana alipoona shaka, nini upepo ukafanyaje? Upepo ukamzamisha, maji akamzamisha. Alipoona shaka, hatari ikatokea. Lakini ni muhimu kuelewa kwamba shaka ni tofauti na kutoamini. Kwa sababu hiyo tunaweza kuchukua hatua ya kushinda ile hali ya kutoamini au hali ya mashaka. Kwa hiyo shaka dhidi ya kutoamini, kutofautisha kati ya mashaka. Nataka sasa nikufundishe namna ya kuweza kutofautisha kati ya mashaka na kutoamini. Mashaka ni kuhoji kile unachoamini. Mashaka, unahoji kile unachokiamini. Ni pambano linalo wakabili waumini wanaposema siwezi kuamini, nahitaji uthibitisho zaidi. Inatoka katika akili iliyo mwaminifu, aliyefadhaika moyoni mwake na umevunjika. Unashangaa uko tayari kutokubali kutembea kwenye mwanga na kukubali kutembea kwenye giza kwa sababu unaona shaka na hauko tayari kuamini kile unachokiamini. Lakini kutoamini ni kukataa kabisa kuamini. Kitendo cha mapenzi, wasioamini hubakia kuridhika na giza. Mara nyingi husema singeamini licha ya uthibitisho huo. Nikiwa na maana gani? Yaani mtu asiyeamini ni mtu ambaye yuko hivi. Mtu asiyeamini ni mtu ambaye anajua kwamba kuna kitu lakini hataki kuambiwa hicho kitu. Kwa mfano, mtu unaambiwa okoka, hataki kabisa kuokoka, sitaki kuamini, hata kama anajua wokovu unaweza uwe mzuri, hata kama Yesu alifanya 1 2 3, lakini mimi sitaki. Kwa hiyo ndio kutoamini. Lakini mashaka ni kwamba unaamini lakini una doubt, una wasiwasi juu ya nguvu za Mungu. Petro anaamini Yesu ni mfalme na yuko naye, lakini ameanza kutembea juu ya maji, lakini alipopata changamoto akaona shaka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mashaka ni ile wasiwasi inayotokea ndani ya maisha ya mtu anayeamini. Lakini mtu asiyeamini ni yule mtu ambaye hayuko tayari kukubaliana na kile kinachofundishwa au kuzungumzwa. Sasa lazima tujue kwamba mashaka yametokea kwa watu wengi, hata Wakristo, kwa sababu shaka haihusu walio dhaifu au waliokata tamaa peke yao, hata watu wakuu wa imani. Kwa mfano Ibrahim, Zekaria, Filipo, Petro, Tomaso. Zekaria pale anaona ana mashaka kama Mungu anaweza awape watoto. Ibrahim, Sara ana mashaka. Petro aliona shaka, Tomaso aliona shaka, Filipo aliona shaka. Kwa kuna nyakati kwenye maisha yetu huwa tunaona mashaka juu ya imani zetu. Kwa hiyo mara nyingi kutokana na hakika huku, kutokana na matarajio tulionayo au uzoefu tulioupata, tunao uwezo wa kuzidi kuimarika na kuishinda hofu na mashaka na kuweza kutembea katika imani. Lakini kutoamini kunahitaji mafundisho ya kuamini kwanza, kubadilika na kupokea ujumbe mpya. Sasa nataka leo nikufundishe Ni mambo gani yatakusaidia ili uweze kushinda mashaka? Kwa sababu mashaka yanashindika, lakini mtu asiyeamini mpaka yeye mwenyewe aamue kwamba sasa hichi nakiamini. Lakini mwenye mashaka ni mtu anayeamini lakini hataki amini, anakuwa na wasiwasi na nguvu ya Mungu. Sasa nataka leo nikufundishe namna ya kuweza kuyashinda mashaka kwa hatua hizi tano. Cha kwanza, endelea kuwasiliana na Mungu. Stay connected. Yaani wewe ni mtu ambaye hujajitenga na Mungu, uwe tayari kuwa mwanafunzi wa Mungu, uwe tayari kufuatilia mafundisho yake. Ukisoma kitabu cha Yohana 20:24 mpaka 25, tunaona wanafunzi wa Yesu hata baada ya Yesu kuondoka bado wanazidi kufanyaje? Wanazidi kuhitaji ule utukufu wake. Lakini tunaona kwamba usikose nafasi ya kuzungumza na waamini wenzako. Usikubali kutengwa na mashaka ulionayo. Usikubali kuwa kama Tomaso ambaye alikuwa ni mfuasi wa Yesu lakini hataki kukubaliana na mkutano na watu wengine. Kwa kuendelea kujiconnect na kuamini utukufu wa Yesu, hiyo itakusaidia. Lakini cha pili, kumbuka kazi za Mungu. Kumbuka kazi za Mungu alizowahi kufanya kwenye maisha ya wana wa Israeli. Kumbuka kazi ya Mungu ambayo ameifanya kwenye maisha yako kipindi unapitia changamoto, lakini Mungu aliweza kukushindia. Kumbuka ukuu wa Mungu toka zamani zile, ni mambo gani ameyafanya. Kwa ukikumbuka hayo yatakusaidia kuondoa shaka na kuanza kuamini neema yake na ukuu wake. Lakini kitu cha tatu, kumbuka upendo wa Yesu, jinsi Yesu alivyoupenda ulimwengu. Kumbuka Yesu mbali na kutoamini Tomaso, lakini tunaona Yesu anakuja kujionesha. Soma Yohana 20:27. Lakini pia tunapaswa kukumbuka upendo wake pale kupigwa kwake, kwamba sisi tumepona, lakini wokovu wake ambao tumepata tumaini na tumepata amani. Lakini kitu cha nne, mwite Yesu. Petro akiwa na shaka juu ya bahari alimuita Yesu na akaokolewa, Mathayo 14:30. Lakini Yohana Mbatizaji akiwa na shaka alimwomba Yesu msaada, Mathayo 11:2-4. Baba ya mvulana mwenye pepo alimuona Yesu amsaidie kwa kutoamini kwake, Mathayo 9:24. Kwa kumbe tunatakiwa kumuita Yesu wakati tuna mashaka juu ya mambo fulani fulani. Wewe unapokuwa na mashaka, unapokuwa na wasiwasi, unapopitia changamoto, huwa unamuita nani? Sasa mtu unayemuita ndo kutamaanisha, je, utashinda shaka au hutoshinda? Kwa sababu ukianza kumpigia rafiki, ndugu, jamaa, inawezekana mashaka yasiondoke. Lakini unapomtanguliza kwanza Yesu, mashaka atayaondoa kwenye maisha yako na hakika atakufungulia milango zaidi ya baraka. Lakini tano, zungumza neno la Mungu dhidi ya Ibilisi. Watu wengi tunapokuwa kwenye maisha huwa tunajikuta ni wepesi sana kube distracted na mambo ya duniani. Tunakuwa tayari kuzungumza lugha ya kibinadamu na ya kishetani. Ndio maana Yesu hakuruhusu kuzungumza lugha ya kibinadamu kama Eden, ndani ya bustani ya Eden, yeye Eva alivyoweza kuzungumza na lugha ya shetani. Wanandoa wa kwanza katika bustani ya Eden walijaribiwa na shaka, lakini walishindwa kumkemea shetani. Kusoma kitabu cha Mwanzo 3:1-6. Kinyume chake, Yesu alipojaribiwa nyikani alipigana na shetani kwa kutangaza neno la Bwana, Mathayo sura ya 4:1-11, lakini pia na Luka sura ya 4:1-6. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza neno la Mungu ili liwe ni ngao dhidi ya mashaka na mashambulizo ya giza yanayoweza kuja kwenye maisha yetu. Hii inakufundisha nini rafiki yangu? Ninachotaka nikufundishe hapa ni kwamba tanguliza kwanza neno la Mungu, mtangulie Yesu, kumbuka upendo wa Yesu, kumbuka kazi za Mungu na miujiza yake na kazi zake, lakini siku zote baki umekonektiwa, yani kama kwenye charge, kama unavyoweza kuona charge imeungwa kwenye ukuta, kwenye system ili ipate moto, na wewe kila wakati jiunganishe na watumishi wengine, jiunganishe na waumini wengine, jiunganishe kwenye mafundisho ya kimungu ili kila wakati Adui asipate nafasi juu ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ningependa usiache kutuma maombi 12 ili Mungu akutendee, lakini pia usiache kufuatilia mafundisho, vifungo vya Biblia, kuzidi kusoma neno na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini yote kwa yote, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu ambavyo vipo vya kiimani ambavyo vitaweza kusaidia. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.